Kipindi cha nyuma bwana, mimi nimfahamu kupitia ngoma ya Story Tatu ndani ya track moja kama sijakosea. Hiyo ilikuwa ni way back, watoto wa 2000 hawezi kumkumbuka huyu mwana, lakini ni rapper kutoka A-Town anaitwa Stopa Rhymes. Tuko naye hapa kupitia E Trending ya Rick Media ambaye tutasafiri naye huku tukijiburudisha na God Babia namba moja kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile Mtash Motors wako na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau Webline Computer wanahakikisha kila kitu kiko fresh. Mimi naitwa LA Double behind the camera, my man KB, najua amechoka ila ndo hakuna namna. By the way, karibu sana Rick Media.
Asante sana, asante sana for the first time.
Yeah.
Nashukuru, najisikia somewhere fresh kabisa.
Nyumbani. Yeah, ni
Nimepokelewa babu kubwa kabisa na nini. Yeah.
Muda mrefu.
Yeah, been a while kidogo nilikuwa na mambo mengi hapa katikati, lakini wakati huo nilikuwa nikiandaa project ambayo sasa hivi tunavyoongea ipo tayari na nimeshaachia single kama nilivyo.
Yeah, nimeona by the way, nimepita YouTube yako, nimeona uliachia siku 4 zilizopita audio, siku 2 zilizopita pia umeachia video.
Yeah. Video, yeah.
Ngoma yako ya Tototo na Joe Makin, Arusha huko huko, yani kaskazini ile ile.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ilikuwaje wewe na Joe Makini baada ya muda mrefu ukaona Joe Makini anafaa kuwepo kwenye hii ngoma?
Kulingana na theme ya wimbo na mdundo wenyewe ulivyo, na mimi mwenyewe ni rapper na Joe ni rapper, lakini kwenye raundi hii mimi siku rap hivyo, nilikuwa nimetumia zaidi melody.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona hapa tunahitaji kidogo kitu fulani ambacho flavor yake ni ya rap, lakini rap fulani ambayo imepoa, ambayo sio ya kudeliver kwa hasira sana, rap iliyopoa. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza njia hizo zaidi ni Joe, na nilikuwa mwanzoni namsikia hata tangu kabla sijawaza kusema niwaze sijui nimlete nani, mwanzo tu nasikia sauti ya Joe pale ikipiga mistari, so direct nikamvutia uzi yeye, then aka accept, alafu akachukua time yake akaingiza vocals, alafu akatutumia stems kule studio za Grandmasters.
Yeah. By the way pia nimepita YouTube katika video yako moja ya comments nilokutana nayo. Kama mimi mara nyingi nasomaga comments sana.
Yeah.
Akaandika hatimaye sasa rapa karudi.
Mtu alisema hivyo.
Yaani design kama kuna watu wanaona kwake si marapa lakini ameona rapa wake amerudi. Ukitazama muziki uliokuwa unafanya zamani wa kurap hip hop ya sasa na ya kipindi hicho, kuna tofauti kubwa by the way.
Yeah. Yes.
Hii Gen Z kidogo ina movement zao.
Yeah.
Nataka uniambie kitu gani ambacho kinakuboa kwenye rap ya sasa hivi?
Maneno ambayo yamekuwa yakienda kinyume na maneno ambayo yalikuwa yamesemwa, tulikuwa tunasema wahenga walisema. Yale maneno ya wahenga siku hizi yamekuwa yakipata vipingamizi. Umeona bwana, asisikia la mkuu huvunjika guu, lakini wao wanakuja na
Nikague. Utaweka ogo.
mwingine umeambiwa mke wa mtu sumu, wewe unasema geto kwako una maziwa. Sasa unajua vile vitu vinawaingia watoto wadogo na wanakuwa wanachukulia ile misemo kwamba ni mambo ya kawaida tu, tunaweza tukaigeuza alafu tukaishi nayo vizuri tu.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo ile pale inaondoa kile kitu kinaitwa elimu ambayo inapatikana kwenye mziki, ambapo siku ya nyuma tulikuwa tukipigania sana kupata nafasi nyimbo zetu zichezwe kwenye stations za radio na television.
Yeah. Yeah.
Lakini watu walitumia uwezo wao wa kuandika nyimbo zenye tungo ambazo ni za ujumbe na kuburudisha humo ndani yake, paka Tanzania ikakubali, wazee wakaanza kusikiza nyimbo za vijana, tukawa tunakwenda kwenye matamasha, tour na nini. Kama siku hizi unaona kabisa tour zimepungua.
Yeah.
Siku hizi hamna msanii anapiga tour ya albamu yake kuzindua, lakini zamani tulikuwa tunafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa siku hizi kugeuza kile kitu kuonekana vitu vibaya kwamba ni vitu vya kawaida ndio kitu ambacho kinaniboa kwenye muziki wa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Nimepita by the way pia video yako kali eh? Sijui umeambiwa ina watoto.
Asante sana. Asante.
Nikasema hii chuga ni aje jamani? Ulikaa ukaelewa.
Yeah.
Video zetu za zamani ilikuwa kidogo ngumu kuona vile.
Hard.
Sasa hivi mazingira yalikuwaje?
Yeah, ilikuwa hard.
Hatari.
Yeah, so unajua nimekuja Dar, nimekutana na watu ambao wanazijua hizo nchi. Kwanza walivyousikia tu wimbo wakasema huu wimbo bro, sijui akatuletea zile soga zako. Acha tukupeleke peleke. Mimi sijafanya chochote kwenye ile video, hadi kuvalishwa nguo yenyewe nimevalishwa. Wewe utavaa hii hapa, hapa utavaa hivi, tukienda sehemu fulani utavaa hii, utaingia kwenye kigari hichi, usije ukatuletea hapa sijui gari gani, utaingia kigari hiki, utakaa na dada huyu hapa. Mpaka nikaozeshwa. Kwa hiyo Unaona ni watu vitu vimefanyika kiprofessional.
Hatari.
Kwa hiyo ndo maana pamepatikana kitu kizuri, kwa sababu kila mtu aliyokuwepo pale alikuwa na kazi yake ya kufanya.
Yeah.
Yeah.
Nimeona by the way, mwaka mmoja uliopita kama sijakosea uliachia album Amefanya Njia.
Yaani tangu mwaka 2020 ya Disemba.
20, okay. Toka umeachia album kuna pesa imeingia kutokana na album? Cause siku hizi bwana wasanii wanakwambia mimi naachia EP, yani ye EP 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 EP, lakini kwa upande wako ulivyoachia album yako Amefanya Njia mpaka sasa hivi unaiona imekufikisha sehemu gani? Hela imeingia?
Change zinakuwepo na mi namshukuru Mungu naridhika kwa sababu nachokipata kinanitunza na kinanisaidia kutunza familia. Ugali mchuzi ukosekani. Kwa hiyo maisha yanaendelea, ndio maana tunaendelea kufanya na muziki wenyewe na shughuli zetu zingine. Na kuna wakati unakuta albamu hii, nyimbo hii, albamu hiyo hiyo ndio inakufanya unasogeza siku kufikia madili yako mengine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mungu kwanza, cha kwanza kabisa ni raia wakipata burudani kutokana na muziki wangu, alafu na wao wakileta feedback ya pesa, basi nashukuru.
Yeah. Ndio.
Yeah, zinasogea. Kwa kifupi ni kwamba tu tunachokosea wasanii sometime ni kukosa ile watunza mahesabu wale watu kutunzia mahesabu na vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu ile ikiingia inapita moja kwa moja kwenda kutumika, lakini ingekuwa inatulizwa sehemu, basi tungekuwa tunakuwa tuna uhakika kusema tuna rekodi hizi hapa na hizi hapa.
Nimeona umeweka kuna kitu kinaitwa I'm Higher. I think ni yeah.
Aim higher, aim high, aim high au aim higher, whatever.
Yeah. Yeah, ni album yako.
Ni albamu ambayo ndo single hii nilioitoa sasa hivi ipo kwenye albamu hiyo.
Oh, album hiyo. Okay.
Yeah.
Ambayo inatoka lini album?
Inatoka siku za karibuni, tunavyoongea hapa niko mbioni kwa ajili ya kuachia albamu hiyo hapo. Baada ya kumalizana na promotion za hii single, kwa sababu ilianza audio, imekuja video, kwa hiyo naipa time yake itengeneze awareness vizuri mtaani, then nikija kuleta album basi impact itakuwa inaonekana kirahisi.
Yeah. Album itakuwa ina ngoma ngapi? Cause nimeona pia mtu mwingine ambaye kwa mwezi huu anatoa album ambaye ni msanii wa hip hop Stamina, eh?
Yeah.
Ametangaza naye ujio wa albamu yake mpya inaitwa Msanii wa Hip Hop ambayo yeye ina ngoma 17.
Okay. Mia kwangu ina ngoma 14, lakini ni album sio ya hip hop wala sio album ya rap, ni reggae. Iko kwenye category ya reggae, lakini haina zile reggae ambazo ni kinky reggae au roots au reggae, au calypso nini, lakini ina dancehall, ina ragamuffin, ina hizi afro pop, African beats kama vile pop tototo ilivyo na ngoma za namna hiyo, lakini ni za wanaopenda reggae, na nimejitahidi kuwachukua hata wapenzi wa rap kwa kuwachanganyia watu kama kina Joh Makini humo ndani, na mimi mwenyewe kuna baadhi ya nyimbo nimeingiza rap kidogo, kwa hiyo kuna fusion pale ya rap, dancehall na reggae.
Oh. Yeah. Yeah, okay. Yeah. Unajua kuna kipindi mziki wa dance wa Tanzania ulikuwaga hivi yani.
Yeah.
Yaani ilikuwa mimi ulikuwa ukinipigia tu yani style zote nazijua. Lakini siku hizi kidogo dancehall haipewi nafasi ama haina nguvu kama ilivyokuwa zamani. Na wewe katika albamu yako pia kuna dancehall.
Yeah. Zipo za
Dancehall yako mwakani itawania tuzo, eh?
yeah, itabidi tufanye tutengeneze ngoma ziende somewhere. Ni vizuri pia zikifika huko, lakini sio japo sio lengo, hatutengenezi nyimbo kwa sababu ya tuzo, tunatengeneza nyimbo kwa sababu watu waburudike.
Ndio.
Ikitokea tuzo, tuzo unajua ni kitu ambacho kinatokea kwa tuseme kama zali fulani tu, lakini kikubwa umetengeneza wimbo mzuri na watu wameufurahia.
Okay.
Yeah.
Nimeona wewe ni mtu ambaye una support sana harakati za Sugu ambaye anafanya Bongo Fleva Honors kila mwisho wa mwezi, eh?
Yeah.
Na nimepita peji yako unaposti nini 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 nini. Kasema kwani siku moja na wewe ukipewa ule mwezi angalau basi kama da kumebana tuufanyie hata Arusha.
Yeah. Na
Kuna mipango yoyote kidogo labda imeshaanza ile? Oh.
natumaini hilo swala liko mikononi mwa taasisi ile pale inayoandaa kile kitu, na wana vigezo vyao ambavyo wao wanaviangalia. Kwa hiyo panapo majaliwa, afya njema na uhai, itaweza kufika siku fulani tukafanya kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah.
Hivi karibuni kidogo sasa hivi wasanii wa rap wakipewa nafasi ya kuwa tumeshuhudia kwanza kuanzia kwa Professor J amewahi kuwa mbunge, Sugu amekuwa mbunge, sasa hivi kutoka A-Town Nikki mkuu wa wilaya.
Yeah. Sugu.
Sasa hivi vijana wanaaminiwa yani.
Yes. Yeah.
Zamani ulikuwa ukifanya mziki wa hip hop kidogo unaonekana huyu sio.
Yeah.
Na pia tumeona mtu kama Mwana FA pia ni waziri, naibu waziri kule kwenye sekta nyeti ambayo ni sekta yetu ya burudani.
Ni waziri. Yeah, waziri. Kabisa, yeah.
Unadhani wasanii wa hip hop kupewa nafasi kama hizo na wananchi pamoja na serikali kuaminika kunaleta matumaini ya muziki wa Tanzania kufika mbali zaidi na muziki wa hip hop kufanya vizuri zaidi?
Of course, kwa sababu wanaokuwepo kwenye zile nafasi sasa ni watu ambao wanaifahamu tasnia, inakuwa ni rahisi, lakini mara nyingi wanakuwa hawako pale kwa sababu ya kudili na wasanii peke yao, wanadili na jamii kwa ujumla.
Yeah.
Hivyo wanakuwa wanagawa zile huduma ambazo zinastahili kwenda kwa wananchi ambao sio wasanii na wasanii wenyewe kwa kiasi fulani. Na ndo kama nilivyokuwa nimetangulia kusema hiyo impact ya kuwepo na wasanii ambao wamepata uongozi katika nyadhifa mbalimbali ilitokana na nyimbo walizokuwa wanaziimba zamani na message walizokuwa wanazitoa na namna wanavyoburudisha watu, lakini ni tofauti na siku hizi. Kuna watu nyimbo zao wanavyozisema tu huwezi kutamani hata kiongozi wako. Kwa hiyo unaweza kaona sasa hapo ni kuna namna ambayo ya utofauti upo hapo, na tunahitaji watu fulani ambao wakienda kuwa viongozi kweli tunapiga saluti kweli, huyu anafaa kuwa.
Umejiandikisha kwenye kupiga kura serikali ya mtaa?
Yes, Arusha lakini.
Yeah. Arusha. Okay. Kwa hiyo tunaenda kupiga kura tarehe 27.
Yeah. Ah, kama kawaida.
Noisemaker ndo producer ambaye wewe umewahi kusema ni bora kwako.
Yeah, pia Noisemaker wana producer mzuri na anaitwa DX na kuna Bob Lim.
Yes, I mean DX ndo nilikuwa nataka niseme DX.
Yeah, yes, yeah.
DX ndo producer bora kwako ambaye umekuwa una, yani huoni noma kumtaja kwamba huyu mimi naona bora for all the time.
Yeah.
Hakuna producer yoyote ukiachiana na DX anayekuvutia kwa kazi zake. Siku moja labda kwenye albamu yako yupo ufanye naye kazi.
Na DX mimi kusema DX ni bora, nisema one of the best.
Yeah.
So kwamba ndo bora kuliko wengine.
Mm.
DX ni one of the best, ameshafanya makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia kuna maproducers wengine wako Arusha,
Mm. Mm.
wako na numbers nyingi tu.
Mm.
Ukiachilia mbali DX mwenyewe kuna Cass ambao nimefanya naye kazi hapo, kuna Cookers, Cookers anaitwa Justin Cookers, alafu kuna Jima Fire pale Arusha, na kuna producer nimefanya naye kazi lakini yeye ni DJ zaidi, lakini ametengenezea wimbo mzuri tu upo kwenye albamu hii anaitwa Nash.
Mm. Mm. Kuka. Mm. Okay.
Yeah. Kuna maproducer wa Arusha wako wazuri, kuna North Block Records pale, kuna ngoma pia nimefanyia hapo na wamenitengenezea nyimbo nzuri tangu kwenye albamu yangu iliyopita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maproducer Arusha sasa hivi wako na wana sound nzuri.
Mm.
DX alitangulia sana kujulikana before wengine na kweli ana nafasi yake na tunamwacha hapo alipokuwa.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na sasa hivi pia Bongo Records iko Arusha.
Bongo Records Majani pia yuko Arusha.
Eh, eh.
Amependa kuwepo Arusha, nadhani amekaa miaka mingi da.
Mm, mm.
Sasa hivi amejikuta yuko Arusha na anafanya shughuli zake kule.
Na Legend Tour eh?
Yeah, na anafanya tour sasa hivi. Yeah.
Juzi alikuwa Arusha pale.
Umeshapiga Moshi, wamepiga Arusha na nadhani wanaelekea kule Babati.
Babati.
Yeah.
Vipi hatukuoni kwenye Legend Tour na wewe ni watu ambao wako long time kwenye.
Yeah, nadhani pia ratiba zimepishana kwa sababu na mimi tayari nilikuwa na ratiba za kuja huku kwa ajili ya promotion ya albamu yangu na wimbo wangu niliouachia.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inashindikana kuwepo pale.
Okay. Siku hizi bwana wasanii wakiachia ngoma wanafanya challenge.
Yeah.
Wanalipa matiktoka.
Yeah.
Natamani kumwona Stopa naye akifanya totorito toto.
Inaweza ikatokea kwa sababu ni ma strategies ambazo zinafanywa sasa hivi na wasanii. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kushangaza kama endapo wakikutana na wimbo wa Stopa amefanyiwa kitu kama hicho.
Mm. Na wewe mwenyewe utakuwa unafanya challenge TikTok huko wapi? Kucheza.
Pengine kwa sababu sisi hivyo vitu ndo tunaanza kuzoeshwa sasa sisi wasanii wa zamani.
Eh, eh.
Nadhani kama kutakuwa kuna kitu kinaendana na mimi nitaweza nikafanya, siwezi kupinga kwa sababu ndo sasa hivi ndo majukwaa sasa hivi ya kufanyia promotion, tunaweza kufanya chochote tu.
Mm. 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 Sasa hivi mziki wetu bwana, bila mitandao ya kijamii unaweza ukaupeleka radio station, TV station, ukaweka YouTube, lakini kama hautotumia vizuri mitandao ya kijamii basi unaweza ukajikuta unaangalia wewe na washikaji zako tu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, sure.
Share link vitu kama hivyo. Wewe kutumia mitandao ya kijamii vipi? Na nimepita YouTube, wewe umeanza kutumia YouTube toka miaka 10 iliyopita.
Yeah, ilikuwepo tu account yangu ya YouTube.
Na ulikuwa una upload tena unachokitaka mwenyewe nini?
Kuna vitu nilikuwa naitumia kama sehemu ya kuhifadhi documents.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa naitumia kama sasa hivi.
Yeah.
Kuanzia sasa hivi ndio YouTube yangu itaanza kutumika sasa kwa ajili ya biashara ya mziki kabisa.
Kibiashara. Mm.
Kama ubao wa kuweka vitu vyangu vyote ninavyovitoa sasa hivi ambavyo vina viwango vya kwenda huko.
Mm.
Lakini mwanzo nilikuwa naitumia kama sehemu ya kuhifadhi tu dokumenti zangu zisije kupotea kama zamani.
Mm.
Unajua sisi Tumepoteza vitu vingi sana, hata historia yetu ya miaka ya nyuma ilipaswa kuwepo, shows, vitu tulivyokuwa tunavifanya zamani, lakini haviko documented.
Yeah. Kabisa.
So kwa at least sasa hivi Mungu ametuacha hai na bado tunaendelea kufanya vitu vizuri, basi kuanzia sasa hivi tuanze kuhifadhi vitu kuelekea mbele.
Da. Kuna kuwa na wimbi kubwa la watu mitaani wanaongea, lakini baadhi ya wasanii tumekuwa tukishuhudia bado kuna hali fulani, sijui inaitwa hii, sijui niweke kukata tamaa. People chana kwenye kumoka huko. Tunafuta sana makamasi.
Yeah.
Sana yani watu wanafuta, na ukiangalia ni wasanii ambao bado wana nafasi kwenye muziki, lakini unaweza ukasema pia sometimes wanatumika hivyo wanavyoongea kutengeneza kitu fulani.
Yes.
We kama brother, kama legends, unadhani nini kifanyike, ama wana walikosea wapi, ama management ambazo wanafanya nazo kazi wanakosea wapi, ama nini kifanyike basi hao wanaokuja Gen Z wanaofanya huu muziki wasipite huko? Cause yani ukiangalia kuna muziki fulani ukiusikiza, mbona huu muziki unaishi, lakini mwana ndo kama tuko naye tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kwamba ni wanatakiwa pia kujifunza, waangalie kaka zao wamejikwaa wapi na nini kimewateteresha, kwa sababu kama utashindwa, umepewa mtihani, umevuja mtihani tunaufanya kesho, lakini huu hapa nimekupa, afu ukafeli, utakuwa mwenyewe ndo mjinga. Mtihani uliovuja unashindwa kufaulu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kabisa, da, kaka zetu walifanya pale vile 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 wakakosea hichi, lakini hichi hapa walipatia, ndio maana miziki yao inadumu.
You know, yeah.
Kwa hiyo tutafanya hichi ambacho walikuwa wanakifanya miziki yao ikadumu. Hichi walichofanya wakaanguka, basi sisi tusikanyage maeneo haya kabisa. Kwa sababu addiction ni ziko za aina nyingi. Kuna wengine wana addiction tu za kuangalia picha mbaya mbaya. Kwa hiyo pia nao tu ni mateja. Kwa hiyo mwisho wa siku pia addiction ziko za namna nyingi, kwa hiyo ni kujitahidi kuachana na vitu ambavyo vimekaa negative, vimpendezi pia Mungu, na kufocus na mziki, kwa sababu mziki haujakuambia kwamba ukafanye vitu vya ajabu ajabu. Focus, alafu fanya mziki, utaona mziki unakufanya unadumu tu siku zote, utadunda tu miaka kibao.
Okay.
Yeah.
Unaishi Arusha na wapi?
Mimi nakuwa Arusha mara nyingi siku hizi na Dar, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa Dar sana. Arusha nilikuwa naenda home kusalimia na kurudi huko. Lakini siku hizi naishi Arusha huko nakuja kusalimia na kurudi hivyo.
Familia iko wapi? Sasa hivi familia, watoto, mama watoto, haya basi wako Arusha.
Iko Arusha. Arusha. Yeah.
Zamani ilikuwa mtu akisikia Arusha anaogopa. Nakumbuka mwaka 2011 nishawahi kwendaga Arusha. Ilipofika saa 12 nikaambiwa ingia ndani. Mwenyeji wangu akaniambia uko nje.
Yeah, ulikuwa mitaa gani?
Sasa kwenye sikumbuki mtaa gani, lakini nakumbuka ule mtaa mjini karibia na Sakina Sakina, sijui ndo mnaita ile.
Mjini kabisa. Okay, sawa.
Nikaambiwa bwana, we ingia ndani, we sio da. Nikaambiwa we ingia ndani sasa hivi.
Sasa unajuaje kama wewe ni wa Dar? Kwa kukuangalia.
Mimi nikifika mkoa ambao sio nyumbani, kuna ile hali fulani unakuwa na utu wa udaa fulani. Ama wewe sasa hivi tukikutoa hapa tukakupeleka Mwanza, atajua tu wewe sio wa Mwanza.
Kuna namna unaongea, namna una apply vitu.
Yaani wewe unaweza kuona mbona huyu vipi huyu, wakati wanaona mbona huyu fresh. Vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ile hali imefanya baadhi ya watu pia waendelee kuicategorize hivyo Arusha. Na hivi karibuni kuna watu wameendelea kutokea kwa sababu mimi ndo wa Arusha pale ndo Kontawa. Kontawa nikimaanisha mimi ndo yaani mimi ndo hapa hapa ndo mimi ndo Chugani ile ile.
Kwa sawa. Ukisema hiyo Kontawa ni maneno tulianzisha si wenyewe, ndio sasa hivi watu wanayatumia.
Wanajiita Kontawa.
Lakini ndio maneno yetu hayo ya kitambo. Kwa hiyo Arusha sio, hakuna ubaya huo ambao watu wanauongea, lakini kuna tabia tu za mji fulani. Unajua hata Dar na kwenyewe kunajulikana kuna tabia fulani, Mwanza kuna tabia. Kwanza Mbeya watu wanajua Mbeya ukienda unaweza ukapigwa nondo ya kichwa. Kwa hiyo kila sehemu kuna hizo rumors, lakini ukienda kwenye ule mji mbona unarudi salama tu, unakuta tuko sawa. Kwa saa nyingine ni kujichanganya tu maeneo, umeenda maeneo mabaya basi ukakutana na wahuni ukapata matatizo, lakini mji uko safi, watu wanakaribishwa, mji wa kitalii ule pale. Sasa hivi Makonda yuko pale, hamna mtu anaweza kuzingua.
Na maisha nasikia yako juu. Yeah.
Kila sehemu unaenda tu, na uzuri sasa hivi wale vijana ambao wanaonekana namna gani namna gani ndio wanamiliki mji ule na ndio wanasafisha. Ukizingua utajua.
Umeona sasa hiyo?
Mji uko safi.
Ukizingua.
Unachezea. Yaani sasa hivi wahalifu ndio wanaletewa Ubabe na vijana wa Arusha.
Oh.
Hatutaki mtu ambaye analeta miayusho mjini pale.
Okay.
Watu wanatakiwa watembee kwa amani kwenye mji wa utalii. Watu wamekuja kutalii mjini pale, wamekuja wanaacha hela zao, basi na waondoke salama pia.
Okay, mi kuna mtu ameniambia pia unafanya biashara utalii kule.
Mimi biashara ya utalii sifanyi. Mimi nafanya harakati za masuala ya insurance. Kuna kampuni ambayo niko partner nayo. Kuna ndugu yangu nadhani umemuona, ndio tunafanya naye hizo harakati za insurance.
Ah, ah. Eh.
Kampuni inaitwa M+. Kwa hiyo ukiwa na issue za masuala ya insurance, mambo ya bima haya za aina mbalimbali, tunakuwa tunakushughulikia.
Zamani ilikuwa ngumu kusikia mi nafanya mziki, tena mziki ndo utanitoa.
Sasa mimi nakoroga vitu vingi, mimi fundi tena.
Lakini sasa hivi
Kwa hiyo fundi wa umeme.
fundi wa ah.
Kwa hiyo tunapiga na miguu yote mpaka na mikono.
Okay, chochote cha kushare na mtu ambaye right now anatakiwa kwenda YouTube kutazama ngoma yako. By the way, mimi nimependa the way ambavyo umechange kuvaa. Nimependa wadada wako vizuri yani. Wako vizuri. Nimependa the way ambavyo nimeusikia muziki. Yani natamani kukuona ukiwa unafanya muziki wa aina hii.
Na hiyo ilikuwa ni kuna watu walishanishawishi kufanya hivyo miaka mingi iliyopita kidogo. Lakini nilikuwa nawagusishia gusishia ile flavor kwenye baadhi ya nyimbo ili niendelee kusimama kwenye hip hop nilikuwa nikifanya rap ile. Lakini sasa hivi nimewaletea albamu nzima ya njia hizo, kwa hiyo wa enjoy tu, nawaambia albamu inakuja soon, inaitwa Aim High.
Yeah. Aim high.
Aim High nikimaanisha artists in me. Ile aim inasimama kama artists in me.
Ah, this in me.
Yeah. Aim.
Oh, now nimeelewa ya Am I artist in me.
Ehe.
Album itazinduliwa Dar ama Arusha?
Kokote hiyo ni mipango, tutaangalia wapi kunatakiwa kuanza.
Kama ukiwapa basi kule watupe na sisi na huko.
Yani tutaangalia wapi kunapaswa kuanza kulingana na situation na location yenyewe zilivyo.
Okay.
Yeah.
Thank for time, bro.
Mimi nashukuru pia kupata nafasi ya kuja hapa. Yeah.
Na Insta tuposti sana na TikTok ikiwezekana. Mi nataka nikuone TikTok ukifanya challenge.
Yeah, kote tu. Niko TikTok.
Nataka uone ukifanya challenge.
TikTok niko, nimeanza kujifunza kutumia sasa hivi.
Eh.
Kwa hiyo nipo TikTok, wala usiwaze.
Yeah, asante sana.
TikTok unatumia Stopa the Rhyme Maker. Kwa hiyo ukiingia hata sasa hivi utakuta. Na Instagram ni hivyo hivyo Stopa the Rhyme Maker, YouTube ni Stopa the Rhyme Maker, Facebook Stopa the Rhyme Maker, alafu kuna fan page ni Stopa the Rhyme Maker Yokoi.
Yeah. Meka. Meka.
Yeah.
Okay. Thank for time. Oya, huyu hapo alikuwa ni Stopa Rhymes, lakini kaongezea Rhymes Maker.
Asante sana.
Yeye ndo anatengeneza zile rhymes zote. Zamani mlikuwa mkisikia mtu huyu Kontawa, sasa hivi ndo mnajiita majina yenu. Sijapenda. Mimi naitwa Leida Abotwai. Hii hapa ni Rick Media. Thank for your time. Asante sana kwa KB behind the camera, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kututazama kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pia tuko huko. Basi wewe hakikisha tu pia unapita kwenye YouTube channel ya Stopa the Rhyme Maker kutazama ngoma yake. Mimi nimependa alivyovaa, nimependa alivyoimba, nimependa akiwa karibu na wadada. Kumbe hivi vitu vinawezekana, haijalishi wewe ni mgumu kiasi gani.
Walikuwa wananiona mimi sikai karibu na wadada sio?
Wote ukiona hii ni watu fulani hivi hawakai, lakini kule katazama jicho fulani hivi afu nikasema asante, anafaa bwana.
Hamna. Kumbe anafaa.
Asante bwana.
Haya, pamoja sana.